Tazama PTVTanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. Bwana, unazungumziaje Rihanna kumpongeza mwanamuziki Harmonize, kijana kutoka Tanzania, kijana ambaye ametoka familia maskini, kijana ambaye katoka Chitohori na sasa hivi anafanya game ya muziki wa Bongo Flava? Wewe umeonaje Rihanna kumpongeza mwanamuziki Harmonize? Karibu.
Asante. Cha kwanza, Harmonize ni msanii mkubwa. Cha pili, pia waliosema kwamba anapotea si kweli.
Kwa hiyo Harmonize ni msanii mkubwa.
Harmonize ni msanii mkubwa na ametoka kwenye lebo kubwa. Kwa hiyo kusema kupotea, kwanza mtu ambaye una nia ya kitu fulani, maana kumbuka alikuwepo BSS 2000 sijui na ngapi ile Akamkataa.
Akamkataa.
Kwa hiyo sasa hadi anafika pale, na maana ni Diamondplatnumz aliona uwezo wake, naye pia alikuwa na nia, kwa sababu kuna wengi ambao wana uwezo lakini nia hawana, na kama wana nia basi sio ile ya kufika mbali, bali wana nia ya kupata umaarufu. Yeye ana nia ya kuvusha zaidi mziki, kwa sababu mipaka ishafunguliwa. Sasa anachokitafuta yeye ni kupita tu, na yoyote anaweza kupita, lakini hadi ukiwa na nia. Kwa hiyo Harmonize ni msanii mzuri na ana nia ya kuhitaji kupita katika mipaka ya Tanzania kwenda mbali zaidi alipo Diamondplatnumz. Na yeye pia ni miongoni mwa msanii mzuri kwa sababu kama uliona Chris Brown alifuatilia ile ngoma Single Again, na pia Rihanna anafuatilia. Social network zote sasa hivi ziko open kwa kumwangalia Harmonize, pia bila kumsahau Diamondplatnumz na wasanii wengine. Lakini kikubwa kama huyu nani huyu alitoka WCB wanamuita nani huyu?
Rayvanny.
Rayvanny. Rayvanny naye amefanya vizuri sana, alichukuaga nahisi tuzo sijui Grammy ile sijui tuzo gani. So far ni wanafanya vizuri kutokana na confidence zote kulingana na lebo aliyokuwepo na yule mtu aliyekuwa anawasimamia. Kwa hata kama ukijitoa tayari wewe una jina na pia unakuwa na uwezo mkubwa, maana uliyekuwa naye ni mtu ambaye amefanya makubwa, kwa sababu ukiangalia hizi gang gang zipo nyingi, kuna hawa hapa kina Young Lunya alosajiliwa Sony, nao pia hawataweza fanya vizuri kwa sababu confidence zao ni ndogo na focus zao ni kubwa, lakini confidence ndogo, kwa hiyo inawaharibia. Lakini Harmonize ametoka kwenye lebo kubwa, kwa hiyo anajua mbinu zote alizokuwa anatumia yule kufanya afike pale.
Kwa hiyo Harmonize anajua mbinu zote za Diamondplatnumz.
Anazijua mbinu zote za Diamondplatnumz, ndio maana anaweza kufikia ile hatua. Ile hatua aliyofikia ni kubwa na ni msanii mzuri. Hakuna mtu ambaye anaweza kubeza, kwa sababu unakuta Diamondplatnumz ni msanii mkubwa na ni mzuri zaidi, lakini kwa sasa hivi ana miaka anahisi 10 katika mziki na zaidi ya 10. Kwa hiyo pumzi kidogo inapungua, japokuwa naye pia anafanya vizuri. Nilimuona kule Marekani kwenye tour yake yupo na Chris Brown, na pia Harmonize pia naye ndo hivyo amepongezwa. Kwa hiyo ni hatua nzuri, kwa sababu inaonekana hatua za kaka yake naye ndo anazifuatisha.
Ujio wa Harmonize kwenye hii ngoma ya Single Again, tunamuona wapi Harmonize kwa kasi hii?
Harmonize tutamuona sehemu tofauti tofauti na atakuwa na hatua nyingi, na pia kwenye nyimbo zote za zamani alizozitoa, ila hizi za hii Single Again kuna utofauti aliyouleta, ndio maana unakuta ipo vile. Hata Diamondplatnumz ukizungumzia utarejea na ukija ile nyimbo yake aliyoimba na Ne-Yo tofauti, aliyoimba na AKA pia kuna miondoko fulani alibadilika, na ndio maana ukamkuta akawa anaweza kupenya zaidi na zaidi. Na pia Harmonize kuna style ambayo kwa sababu alishakaa na Diamondplatnumz, kwa kila kukicha anabadilika, kwa sababu nakumbuka alishaimba Bongo Flava yenye mtindo wa singeli Harmonize akaja akaimba hii nini Sadaka Lawe na nyimbo nyingine nyingine nyingi, kaimba nyimbo za huzuni na nini za hapa nyumbani.
Harmonize.
Sasa kabadilika kaingia nyimbo za kimataifa. Ujue Single Again kaimba vizuri sana, kaimba lugha kwanza ya kigeni pia yenye kueleweka na yenye ujumbe mzuri
Ngoma za zamani za Harmonize na hii Single Again kuna tofauti hapo
mkubwa. Ndio maana Single Again imepita, kwa sababu ingekuwa zinafanana ina maana bado angekuwepo yupo vile vile, lakini unaona nyimbo alivyotoa Single Again kuna hatua kaipiga na hatua kubwa sana aliyopiga. Ndio maana kuna utofauti nimekutajia hapo wa Diamondplatnumz na kipindi cha nyuma na sasa na kipindi hiki alichofanya na Ne-Yo, Shakira Keys sijui yule anamuita, kina Rick Ross, akina P Square.
Kuna utofauti mkubwa, ina maana angekuwa anaimba ni kama vile nitarejea, naamini asingefika kule, ila kuna wakati alichange design ya mziki. Sina uhakika sana miaka 90, lakini miaka kuanzia 2000, 2008 na 6 Diamond Platnumz ndo ametusafishia njia ya wasanii wetu kufika Uingereza, South Africa na nchi nyingine nyingine, ingawa kulikuwepo na kama hivyo nakwambia AY, sasa hivi upo Kenya, sijui nahisi kama sio Kenya basi atakuwa Uganda. Kama AY alikuwepo, Dully Sykes alikuwepo, huyu mwana FA alikuwepo, mbunge wetu huyu ambaye sasa hivi kidogo ametolewa tolewa, Profesa J yule mbunge wa Mikumi, wote walikuja kufanya industry ya Bongo Flava isimame imara, lakini waliweza kufanya hivyo baada ya miaka 2008 na ngapi 8 9 hadi na 10 huku ndo Diamond Platnumz yeye akaamua kusafirisha mziki sasa, kutufungulia mipaka ya nje na hapa, yani namaanisha kuhitaji kuingia katika dunia nzima, Bongo Flava itambue.
Nakumbuka wakati Harmonize akiwa pale Wasafi, Harmonize alikuwa anaimba kama Diamond Platnumz. Akiimba Diamond Platnumz, akiimba Harmonize, huwezi kutofautisha sauti ya Harmonize na Diamond Platnumz. Unadhani kwa nini Harmonize aliamua kuwa na toni yake? Harmonize aliamua kutengeneza sauti yake mwenyewe baada ya kuondoka pale Wasafi.
Cha kwanza, ili uwe msanii mzuri au ili uwe mfanyakazi mzuri, lazima uendane na utofauti wa bosi na jinsi ya wewe kutwiti mashabiki wako. Kwa hiyo Harmonize aligundua kwamba nikitoka na miondoko ile ile ya WCB nitaiharibu industry, kwa sababu hakuna mtu ambaye atajua kwamba huyu ni nani, huyu ni msanii gani, yani wote watakuwa wanamfananisha. Lakini kikubwa kwamba ameamua kubadilika na ndio maana Single Again imepita. Yeah.
Okay, sawa. Wasanii wengine kutoka Tanzania wanajifunza nini kwa Harmonize?
Wanachojifunza ni kuimba mziki mzuri na kuwa na nia na kuweza kujitegemea kwa nguvu zaidi, kwa sababu wasanii wengi wanashindwa wao kama wao kujiwekezea nguvu. Sawa, na wengi wanaogopa kujiwekezea nguvu, na mwisho anabaki tu Diamond mchawi, na mwisho unaona Diamond sasa hivi kidogo kasi imepungua, utasikia Harmonize mchawi, lakini hamna, ni juhudi na we jinsi ya kujiamini katika kutoa kazi zako na kujua jinsi gani unavyozipangilia kazi. Kwa hiyo kama utapangilia kazi vizuri, basi Mwenyezi Mungu atafanya wepesi na utafanikiwa kama alivyo Harmonize.
Kwa hiyo Diamond nguvu imeisha.
Diamond si kwamba nguvu imeisha, ila Diamond kasi kidogo ya music sasa hivi ameamua kuishusha kidogo kulingana na mazingira yake ya uzee, kwa sababu ana miaka mingi katika industry ya Bongo Flava, miaka 10, ingawa inahitajika uwe vile vile, lakini hata uwe mtangazaji kuna umri ukifika unashindwa kushika mic au unakuwa hauna ubunifu tena kama vile, na maana kuna watoto watakuja wabunifu wabunifu. Na pia Diamond kuwa long kidogo si tatizo sana, kwa sababu hata anayefanya vizuri ni amepita kwenye mikono yake. Yeah.
Tutegemee ama tutarajie kuona Single Again ya Harmonize inampa tuzo?
Hiyo ndio kitu ambacho yeye anakihitaji, na mpaka sasa hivi ni tunzo tosha, kwa sababu wasanii mbalimbali ambao wanaicheza ile nyimbo, ukifika mitaani nchi mbalimbali watu wanaweka vio nyingine. Kwa hiyo hata asipopata tuzo, lakini hawa watu ambao wamemjaribu kumpongeza ni tuzo tosha, kwa sababu unajua ili uwe msanii mzuri lazima wasanii watu tofauti tofauti na nchini kwenu wakupe pongezi, na ili uwe mfanyakazi bora basi uweze kumaintain kazi zako kwa wakati, na ili uweze kupata zile pongezi nzuri, ndio kazi inakuwa nzuri. Sasa kama unafanya kazi vibaya, hata ukipewa tuzo haimaanishi kwamba wewe ni utakuwa msanii mzuri. Unamkuta mtu kama Kanye West anafanya vizuri katika industry, ni kijamii kwao na huku kote anafanya vizuri, ndio maana unakuta hata Grammy zile zinamchukua, sijui matuzo yale Afrima, matuzo mengi mengi yanamchukua kwa sababu ya kufanya vizuri ndani ya Marekani na nje. Kwa hiyo Harmonize ndani kafanya vizuri na nje anafanya vizuri kwa kipindi hichi, na tegemea ataendelea kufanya vizuri kwa sababu wasanii wengine tayari washakuwa wanaimba vizuri, lakini nia ya kutaka kufika mbali hawana. Kama nakutolea mfano Young Lunya. Young Lunya ni msanii rapa ambaye sasa hivi anachipukia, ni rapa mzuri, lakini uwezo wake unaonekana ni mkubwa Ila nia sasa kutaka kupenya ndio inakuwa kipingamizi sana Kwa Young Lunya.
Kwa Runya. Bwana, jina nani bro?
Naitwa Raji.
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 Bwana, jambo kubwa ni Rihanna kumpongeza mwanamuziki Harmonize na ngoma yake ya Single Again. Ni ngoma ambayo imefika viral kweli kweli, wengi wameona Harmonize sasa hivi ni moto wa kuotea mbali, na inasemekana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz lazima ajifunze muziki kwa mwanamuziki Harmonize ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio? Na hii ni PTV Tanzania.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.